Yes, bana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya kuachana na aliyekuwa kocha wao Fadlu Davids. Simba imecheza michezo miwili ikiwa haina kocha rasmi ambaye ametambulishwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa ligi kuu ambao ulisimamiwa na Selemani Matola. Mchezo wa pili ulikuwa ni wa CAF Champions League ambao walimwazima kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco kuja kuisimamia Simba kwenye mchezo huo. Wamemaliza. Sasa taarifa ambazo ziko mezani ni kuwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hadi hivi sasa tunavyozungumza wameshakaribia kumalizana na kocha aliyewahi kuipa Young Africans mafanikio makubwa, aliyewahi kuipeleka Young Africans kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Najua mpaka hapo umeshafahamu ni nani. Tunavyozungumza hivi sasa, kocha Nasreddine Mohamed Nabi, Baba Nabi, yupo Tanzania jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mchakato wa kuendelea kuzungumza na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ili aweze kumalizana nao, kwa sababu alikuwa ni kocha wa Kaizer Chiefs. Katikati hapo Kaizer Chiefs wakafika wakavunja naye mkataba, kwa hiyo kwa sasa hana timu. Sasa hivi tunamwita ni former Young Africans Kaizer Chiefs AS FAR Rabat. Ni miongoni mwa walimu ambao toka ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans amefundisha vilabu vikubwa barani Afrika. Alifundisha AS FAR Rabat ya nchini Morocco ikakaribia kuchukua ubingwa, lakini akaenda akaifundisha pia Kaizer Chiefs misimu miwili, ambayo msimu wa kwanza alikuwa anaweka vile vitu ambavyo anahitaji kama mwalimu kwenye timu na akafanikiwa. Msimu huu ulikuwa ni msimu wa kwake sasa na yeye kuifikisha Kaizer Chiefs nchi ya ahadi, lakini viongozi wakakosa uvumilivu, wakaamua kuachana na kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Alikuwa hana kibarua mpaka wakati Simba wanaachana na Fadlu Davids. Sasa hivi tunavyozungumza yupo jijini Dar es Salaam kwenye mikakati na Simba Sports Club kuhakikisha wanamalizana, anakwenda kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Tatizo lingine tena linashuka Tanzania, upinzani hakika utakuwa ni bora zaidi. Kocha Nasreddine Nabi ni miongoni mwa walimu ambao wameisumbua Simba Sports Club wakati akiwa na Young Africans. Ni miongoni mwa walimu ambao wanalifahamu vyema soka la Tanzania. Kama Simba wakimalizana naye, atakuwa miongoni mwa makocha bora sana ambaye amewahi kuhudumu ndani ya Simba Sports Club. Lakini pamoja na hivyo, Young Africans, habari za kuachana na kocha Romain Folz hatujui ni kweli wapo kwenye mchakato, kwa sababu Simba na Yanga wamezoea kuibiana. Unaweza ukashangaa kete ikapinduliwa dakika za jioni kabisa, kwa sababu hata msimu mwaka jana Nasreddine Nabi alikuja Dar es Salaam na alienda mpaka makao makuu ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo umekuwa ni utamaduni, kama Young Africans ni nyumbani, amekuwa akija anaenda na wasalimia, anafika ofisini wanazungumza na kina Engineer Hersi Said. Kwa hiyo inaweza ikawa amekuja kwa ajili ya kuifundisha Simba au kwa ajili ya kusaini mkataba na Simba, au Simba amefungua mazungumzo na yeye, kumbe amekuja wakati huo huo na wapinzani wao wamemtega, wanamhitaji, wakageuza kete juu kwa juu, wakamsainisha mkataba Nasreddine Mohamed Nabi. Lakini ni ukweli ni kuwa atatambulishwa miongoni mwa timu kubwa za Kariakoo Tanzania, Simba Sports Club au Young Africans, kama wataingilia dili la Nasreddine Mohamed Nabi. Na hapa Simba wakifanikiwa kupata saini ya kocha Nasreddine Nabi, watakuwa wamepata profesa wa boli, mwalimu ambaye atakwenda kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Yes, bana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya kuachana na aliyekuwa kocha wao Fadlu Davids. Simba imecheza michezo miwili ikiwa haina kocha rasmi ambaye ametambulishwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa ligi kuu ambao ulisimamiwa na Selemani Matola. Mchezo wa pili ulikuwa ni wa CAF Champions League ambao walimwazima kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco kuja kuisimamia Simba kwenye mchezo huo. Wamemaliza. Sasa taarifa ambazo ziko mezani ni kuwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hadi hivi sasa tunavyozungumza wameshakaribia kumalizana na kocha aliyewahi kuipa Young Africans mafanikio makubwa, aliyewahi kuipeleka Young Africans kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Najua mpaka hapo umeshafahamu ni nani. Tunavyozungumza hivi sasa, kocha Nasreddine Mohamed Nabi, Baba Nabi, Yupo Tanzania jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mchakato wa kuendelea kuzungumza na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ili aweze kumalizana nao, kwa sababu alikuwa ni kocha wa Kaizer Chiefs. Katikati hapo Kaizer Chiefs wakafika wakavunja naye mkataba, kwa hiyo kwa sasa hana timu. Sasa hivi tunamwita ni former Young Africans Kaizer Chiefs AS FAR Rabat. Ni miongoni mwa walimu ambao toka ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans amefundisha vilabu vikubwa barani Afrika. Alifundisha AS FAR Rabat ya nchini Morocco, ikakaribia kuchukua ubingwa, lakini akaenda akaifundisha pia Kaizer Chiefs misimu miwili, ambayo msimu wa kwanza alikuwa anaweka vile vitu ambavyo anahitaji kama mwalimu kwenye timu na akafanikiwa. Msimu huu ulikuwa ni msimu wa kwake sasa na yeye kuifikisha Kaizer Chiefs nchi ya ahadi, lakini viongozi wakakosa uvumilivu, wakaamua kuachana na kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Alikuwa hana kibarua mpaka wakati Simba wanaachana na Fadlu David. Sasa hivi tunavyozungumza, yupo jijini Dar es Salaam kwenye mikakati na Simba Sports Club kuhakikisha wanamalizana, anakwenda kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Tatizo lingine tena linashuka Tanzania, upinzani hakika utakuwa ni bora zaidi. Kocha Nasreddine Nabi ni miongoni mwa walimu ambao wameisumbua Simba Sports Club wakati akiwa na Young Africans. Ni miongoni mwa walimu ambao wanalifahamu vyema soka la Tanzania. Kama Simba wakimalizana naye, atakuwa miongoni mwa makocha bora sana ambaye amewahi kuhudumu ndani ya Simba Sports Club. Lakini pamoja na hivyo, Young Africans, habari za kuachana na kocha Romain Folz hatujui ni kweli wapo kwenye mchakato, kwa sababu Simba na Yanga wamezoea kuibiana. Unaweza ukashangaa kete ikapinduliwa dakika za jioni kabisa, kwa sababu hata msimu mwaka jana Nasreddine Nabi alikuja Dar es Salaam na alienda mpaka makao makuu ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo umekuwa ni utamaduni, kama Young Africans ni nyumbani, amekuwa akija anaenda na wasalimia, anafika ofisini wanazungumza na kina Engineer Hersi Said. Kwa hiyo inaweza ikawa amekuja kwa ajili ya kuifundisha Simba au kwa ajili ya kusaini mkataba na Simba, au Simba amefungua mazungumzo na yeye, kumbe amekuja wakati huo huo na wapinzani wao wamemtega, wanamhitaji, wakageuza kete juu kwa juu, wakamsainisha mkataba Nasreddine Mohamed Nabi. Lakini ni ukweli ni kuwa atatambulishwa miongoni mwa timu kubwa za Kariakoo Tanzania, Simba Sports Club au Young Africans, kama wataingilia dili la Nasreddine Mohamed Nabi. Na hapa Simba wakifanikiwa kupata saini ya kocha Nasreddine Nabi, watakuwa wamepata profesa wa boli, mwalimu ambaye atakwenda kuifikisha Simba nchi ya ahadi.